Ilikuwa ni siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu 2020, ambapo kwenye peji yake ya Instagram Dulla Makabila aliposti picha ya mrembo ambaye yupo amevalia zile nguo za kidaktari na za kuzuia kupata maambukizi, barakoa, kofia, gloves na vingine, na zile nguo zao za madaktari. Alafu kwenye caption akaandika, kuna muda huwa nakosa namna kukuaminisha ni kiasi gani nakupenda, ila naamini wewe ni kitu cha thamani kilichowahi kutokea kwenye maisha yangu. Asante kwa kunipenda na kunijali, na mapenzi sio lazima yawe makamilifu, yanatakiwa yawe ya kweli tu. Upendo wako kwangu unanipa maana ya maisha yangu. Naomba nirudie kauli ya kila siku kwamba nakuhitaji wewe tu kuliko kitu chochote. Hata muda nilionao wa kuishi hautakuwa na maana kama sitaumia na wewe. Nakupenda sana Rahma wangu, jinsi ninavyokupenda, hata kama nikifa leo nitamwomba Mungu aniteue niwe kati ya malaika watakaokulinda siku zote za maisha yako. Natamani siku ya leo tungeitumia pamoja mke wangu, ila ndo hivyo, upo mbali. Nakupenda sana. Happy birthday my one and only queen, can't wait. Akawa ameweka emoji hapa ya ndege. Hii post hii ilipata comments nyingi sana, na ukiangalia hapo utakutana na emoji nyingi za kucheka, kwa sababu aliandika kisanii sana, na ule uchungu alioonesha kwa namna anavyompenda Rahma wake ilikuwa ni balaa kweli kweli. Sasa zimepita siku nyingi mno. Hiyo aliandika ilikuwa ni wiki 17 zilizopita. Hii unaambiwa ni June 13. Sasa hatujui nini kimeendelea hapo katikati. Leo tumekuja kupewa update ya penzi lake na Rahma. And guess what? Kama ambavyo wanasemaga watu kwamba vina muda, basi tayari wamekwisha achana. Ameweka picha hii hii vile vile ambayo inamuonesha Rahma akiwa amevalia hivi, na kuongeza ya kwake ambayo ameweka mikono, amejifunika uso na mikono yake kama anawaza hivi. Afa akaandika, kuna wakati huwa najiona kabisa sina bahati na haya mahusiano. Sijajua huwa nakosea wapi, ila Mungu mwenyewe anaona ni kiasi gani huwa nawekeza muda wangu kwenye kuitengeneza furaha yangu, na sijajua kwa nini Mungu karuhusu hili litokee. Huwa nawaza pia, au ni malipo ya wale niliowahi kuwaumiza? Bado nakosa jibu. Ni kweli kwamba mimi star huenda ikawa inaonekana limbukeni kwa hiki nachokifanya kuweka wazi nyakati ninazopitia, na nikisema nijikaze nahisi kuumia zaidi. Ila nilichojifunza kwenye mahusiano yangu ni kwamba si busara kumpenda mtu ambaye hajamaliza kumpenda mtu mwingine, na wala hauwezi kumbadilisha mtu asiyekupenda kwa kumpenda sana. Kama mapenzi nishakosa, labda niwe kwenye mahusiano tu na mapenzi yalikuwa kwake na yameishia kwake. Akaweka emoji hizi nyingi kweli kweli za kulia, nakosa ujasiri. Hashtag hiyo, nakosa ujasiri. Sasa you can imagine labda watu wangempa pole hapa na nini. Naona watu wengi tu wanamtania, kama Mose Iyobo kacheka hapa, Mkude Simba kamtania, Barnaba amemwambia pole mdogo wangu, unavuka nyakati za ujana, kuna mawili. Alafu Rapture anamwambia haya Dulla, kasikilize drama YouTube alafu ulale sasa, ni usiku mno, ukilia utaamsha watoto wamepumzika kesho shule. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko serious hapa. Ni emoji za kucheka mwanzo mwisho kama ilivyokuwa ya mwanzo. Lakini Dulla inaonekana kaumia, amekosana na Rahma wake, na anasema kwamba mapenzi si amekosea nini, au ni malipo ya aliyowatenda huko, kwa hiyo naye anatendwa sasa hivi. Pole sana Dulla Makabila, japo watu hawakuchukuli serious kabisa na maumivu yako.